Ukambani kwa miaka mingi imeachwa nyuma sana, na sasa sisi tunashangaa mbona yale mambo tunasikia kwa ground sio yale tunasikia Nairobi. Watu wanakaa kule kwa maofisi, wako kule Nairobi, wanafanya ma press conference, wanasema Wakamba wanataka hii, Wakamba wanataka hili, lakini tukiongea na watu kwa ground mambo ni tofauti sana. Watu Ukambani wanataka maendeleo, watu wanataka pesa, wanataka uchumi uimarike Ukambani. Hizi sio vitu zile watu wako huku juu wanaongea. Wale wako juu huku wanaongea, oh, sijui Mkamba anataka kuwa kwa upinzani, Mkamba anataka hivi. Hakuna mtu anataja maslahi ya Mkamba. National Liberal Party imeingia ili Wakamba wapate sauti mpya, wawe na sauti ya kuongea vile wanataka. Wanataka serikali kuu isikie vile watu huku chini wanataka. Many people are still misrepresenting the interests of the Kamba people. Watu wanatumia Ukamba kubargain wapate viti, wapate mamlaka, lakini Mkamba anazidi kuumia. Hakuna mtu anataja Mkamba kweli anataka nini. Sisi tumeingia kwa ground, tumeongea na watu, tunajua Mkamba anataka nini. Mkamba hataki upinzani wa shida, upinzani wa umaskini, upinzani ambao hauna mwelekeo. Kama ni upinzani, ni sisi tuongee na serikali, tuikosoe serikali, tuiambie serikali itufanye hivi na hivi. Wale wanaongea juu ya opposition washakula, washashiba, watu wao, watoto wao wanaenda shule, watu wako na mishahara, wako na factory. Sisi Ukambani tuna nini? Kama ni kuongea mambo ya opposition, kwanza tuingie kwa serikali, tuone vile serikali inaweza tufanyia kazi, ili sasa kama tuwakosoe sasa.
So majina yangu naitwa Jemima Kanini Katheku. I'm the Secretary and Coordinator, National Liberal Party. Watu wa Kitui na watu wa Ukambani wanataka maendeleo. Kwa muda na miaka mingi tumekuwa tumetengwa na tumekuwa hatupati maendeleo yetu kama watu wa Kenya wale wengine, kama wapiga kura. Kwa sasa tumeleta hii chama ili maendeleo ifike kwa watu wote, na tunaomba serikali na watu walio serikalini na wakubwa wote wajue ya kwamba Wakamba tunahitaji maendeleo kama wale watu wengine wa Kenya.